Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tukiendelea na darsa la zakatul fitri, ikiwa hili ni darsa la tatu, na tutaanza kuzungumzia wakati wa kutoa zakatul fitri. Ulama wamegawanya wakati wa kutoa zakatul fitri kwa namna ifuatayo. Ya kwanza ni wakati ambao kwamba ni sunna mtu kutoa zaka zake za fitri, na wakati huo wanasema ni baada salati alfajri na kabla ya salati al-Eid. Baada salati alfajri na kabla ya salati al-Eid. Iwe mtu ametoa zaka za fitri katika wakati huo, huwa amepata sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ulama wakaeleza pia wakati wa pili, wakasema ni bora zakatul fitri zitolewe baada ya maghrib ya kutangaza mwezi wa Eid. Magharibi kukitangazwa ya kuwa kesho ni Eid, basi hapo magharibi mtu aweze kutoa zakatul fitri zake ili yule maskini azipokee wakati huo kabla ya alfajiri, kwa kuwa ikifika alfajiri yule maskini aweza kuwa na babaiko la kuwa nyumbani hakujakaa sawa. Na ulama wengine wanasema ya kuwa ni bora kutoa zakatul fitri hata kabla ya Eid, tarehe 28 na tarehe 27. Yani tarehe 27 Ramadhan watu waanze kutoa zakatul fitri, tarehe 28 watoe zakatul fitri, na tarehe 29 watoe zakatul fitri, ili yule maskini kabla ya Eid kwa siku kadhaa ajue kilichopungua ni kipi na kilichokamilika ni kipi. Na vile vile maskini kama huyu atakayepokea zakatul fitri kwa mapema aweza kufikiwa na zakatul fitri kadhaa kutoka kwa watu tofauti, na hiyo itampa yeye nafasi vile vile kuona kilichozidi kwake yeye ili atoe, kwa sababu zakatul fitri inaweza kufika na ukatoa kwa yule ambaye kwamba hana uwezo, akapokea zakatul fitri nyingi zikapita kipimo ambacho kwamba cha kumtoshea siku ya Idi, sio cha kumtoshea wiki na mwezi, la, siku ya Idi. Kama wewe nyumbani mwatumia kilo 2 ya mchele na wewe ukaletewa zakatul fitri 5, bila shaka utakuwa umepokea zaidi ya kilo 10, na wewe utawajibika kutoa zakatul fitri zile zile zilokuja utatoa, utabakisha kile cha kukutoshea kwa siku ya Eid. Madhhab ya Imamu Shafi'i katika kueleza wakati yakapanua, yakasema yafaa kutoa zakatul fitri hata kutoka tarehe 1 Ramadhani, lakini si uzuri. Yafaa kutoa zakatul fitri kutoka tarehe 1 Ramadhani, lakini sio uzuri. Na wakisema ya kuwa si uzuri, wakikusudia ya kuwa yule atakayepatiwa tarehe 1 na tarehe 2 na tarehe 3 atakitumia, kisha iwe lengo la zakatul fitri kumfurahisha siku ya Eid yule maskini litakosekana. Wakati mwingine wanaozungumzia ulama Wanasema ni wakati wa karaha, yani ni makruhu wewe uchelewe kutoa zakatul fitri mpaka ifike wakati huo. Nao ni wakati gani? Wanasema mtu kuchelewa bila ya udhuru wowote wa kuzingatiwa katika sheria, asiitoe zakatul fitri yake mpaka baada ya kuswali Eid. Baada ya kuswali Eid ndio akaenda kugawanya zaka za fitri zake na hakuwa na udhuru wa kisheria, hiyo ni makruhu, si vizuri. Yatakikaniwa watu watoe kabla ya kuswali Eid. Na lau atakusudia kuchelewesha mpaka baada ya salatul Eid, hana udhuru wowote, basi tu nafasi anayo, mtu wa kumtuma yupo, maskini ajulikaniwa yuko wapi. Baadhi ya ulama wanasema yuwapata madhambi haswa kuchelewesha kutoa zakatul fitri mpaka wakati huo. Hapa ni muhimu kuelewa ya kuwa yule anayetoa zakatul fitri kabla ya salatul Eid na yule atakayetoa zakatul fitri baada ya salatul Eid bila ya udhuru wa kisheria, huyu alotoa kabla ya salatul Eid itazingatiwa kwa Mwenyezi Mungu kuwa ni zakatul fitri na atapata thawabu za zakatul fitri. Ama yule atakayetoa baada ya salatul Eid, huyu ataandikiwa thawabu za sadaka tu ya kawaida, hatopata thawabu na ujra ule mkubwa unaokusudiwa katika zakatul fitri. Wakati mwingine wanaozungumza ulama vile vile ni wakati wa haram, ni haramu kuchelewesha zakatul fitri mpaka kufika wakati huo. Na wanapozungumzia haram hawamaanishi usitoe tena, wanamaanisha kuwa utawajibika kutoa na madhambi kwa juu, na itabidi ulete tauba, kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuchelewesha wakati huo. Kwa mujibu wa madhhabi ya Imam Shafi'i ni kuanzia baada ya kuanguka jua, yani kuingia wakati wa swala ya adhuhuri. Ikifika wakati wa swala ya dhuhuri na we umewajibika kutoa zakatul fitri na ukachelewesha kutoa na hukuwa na udhuru wowote wa kuzingatiwa katika sheria, ikifika dhuhuri sheria inakwambia bado ni lazima utoe na wapata madhambi kwa juu, na kufuta madhambi kama hayo ni ulete tauba kwa kufanya kosa kama hilo, kwa sababu lengo la zakatul fitri ni kumfanya yule maskini afurahike, na ikiwa wewe imefika mpaka mchana wakati wa kufurahi bado hujampelekea yule alokusudiwa, ndio maana ulama wakasema hapo utakuwa umefanya haramu. Hapa ni muhimu kueleza ya kuwa zakatul fitri katika suala la wakati inatofautiana na zakatul mal, yani zaka za bahasha hizi tunazozisema bahasha, ya kuwa zakatul fitri haifai kisheria kuziweka kando kwa lengo la kuwa baada ya Idi ya pili kuna mtu wangu wa familia, kuna shekhe mcha Mungu, kuna mtu rafiki yako umemwekea ili akija umpatie. Ulama wanasema hilo halifai kwenye zakatul fitri. Zakatul fitri yatakikaniwa itolewe kwa wakati wake, yule aliyoko ndiyo ni bahati yake. Tofauti na zaka za bahasha, ikifika wakati wake wa kutolewa na kuna mtu bado hajafika kuchukua au umemtafuta hujampata, na ni mtu muhimu, mcha Mungu, ni mtu wa familia yako, ni mtu rafiki yako. Hizo zaka za bahasha ndio ulama wanaruhusu uzihifadhi kando mpaka umpate ndio umpatie, lakini zaka za fitri suala hilo haliruhusiki. Hapa itakuwa tumemaliza kueleza nyakati za kutoa zakatul fitri. Sasa tutaeleza kipimo cha zakatul fitri. Je, ni kipimo gani? Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imeeleza kipimo kulingana na wakati wake kuwa ndicho kipimo kilichokuwa kinachotumika. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema sa'an min sha'irin au sa'an min tamrin. Kwa zakatul fitri ni utatoa pishi. Pishi hiyo itakuwa ni pishi ya ngano au pishi ya tende. Na hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imesema nisfu saa, lakini ikataja qamh. Hatutaki kuingia sana kwenye khilaf za ulama katika masala ya nisfu saa na saa. Twende tu kwa madhhab ya jumhur katika suala la saa. Saa ni kilma cha Kiarabu kinachoeleza kipimo maalum kilichokuwepo kwao wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wa masahaba, wakati wa tabi'in, wakati wa tabi'i tabi'in. Ni kipimo kimekaa muda mrefu sana mpaka karibuni kwa wazee wetu, bali hata sisi tulipokuwa wadogo tulishuhudilia hilo katika masoko. Kwa baadhi ya vitu vilikuwa haviuzwi kwa kupitia vipimo vya kilo, vilikuwa vikiuzwa kwa vipimo vya pishi. Kwa hiyo sa'un ni pishi kwa Kiswahili. Zamani ilikuwa hizi vitu kama pojo, maharagwe, wishwa huwa zikiuzwa kwa pishi badala ya kilo. Na nafikiri kama sijakosea, wale dagaa, samaki wadogo, ukienda kwenye soko lake pia nafikiri mpaka sasa hawajafika kuuza kwa kilo, wanauza kwa mikebe. Hiyo mikebe sasa ndio ni vipimo maalum. Kuna kipimo fulani kinachoitwa pishi, huwa kina nidhamu yake. Sasa pishi ambayo kwamba ndio hiyo swaa ilozungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hivi sasa ni kilo ngapi? Bila shaka ulama wametofautiana sana katika kueleza pishi kulingana na kipimo cha sasa itakuwa ni kilo ngapi. Na huko kutofautiana imeletwa na sababu kadhaa. Moja katika sababu ni kuwa kile chombo kilichokuwa kinaitwa ndicho kipimo cha pishi kilokuwekwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, kipo mpaka leo hii ili tukichukue chombo kile kile tuweze kukifanyia kipimo? Hilo lilikuwa ni swali gumu sana kuweza kujibika katika ulimwengu wetu huu tunaoishi nao. Pamoja ya kuwa ulama wetu wa nyuma, Mwenyezi Mungu awarahamu, tukizungumza twazungumza karne za 8 na 9 na 10, yani wakati wa kina al-Imamu Nawawi na kina al-Imamu Rafi'i na mfano wao, walichukua pishi wakapima wakaipeleka kwenye ratili, kwa kuwa wakati wao ilikuwa ni ratili, ambapo uwizani au kipimo cha ratili hata wazee wetu wamekiona.
Kipimo cha ratili, wazee tu wetu hawa wengine walioko hai wameona vipimo vya ratili, lakini hivi sasa vipimo hivyo pia vimeondoka. Kwa hiyo kulikuwa kuna pishi, kukawa kuna na ratili. Wao wakaieleza pishi kwa ratili. Pia vile vile wakafika kueleza pishi kwa idadi ya tembe za ngano, yani walizipima kisha wakaanza kuhesabu zile tembe za ngano, namna walivyokuwa wana hamu ya jambo la dini. Mwenyezi Mungu awarahamu, awatilie nuru kwenye kabri zao. Hawa ndio ulama waliohudumikia dini kwa sura kama hiyo. Ikaja mpaka katika karne yetu ikawa ni lazima kipimo kama hiki kisielezwe la kwa ratili wala kwa pishi, bali kielezwe kwa kilo ili kiweze kufahamika kwa uwazi. Kwa hiyo la kwanza lilofanya ulama watafautiane ni kuwa kile chombo kilichokuwa kinapima swaun cha Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuwa ni ugumu kuweza kusema ndio hichi. Jambo la pili ni kuwa chombo chochote unapoweka kitu ndani yake, kisha kitu kile uende ukakipime kwa kilo, bila shaka kilo zitatofautiana kulingana na kitu ulichokiweka kwenye chombo kama kile, kwa sababu vitu kila kimoja kina uzito wake, yatafautiana na mwenzake. Tukichukua tu mfano wa rahisi, gunia la maharagwe si sawa na gunia la viazi kwa kilo. Kigunia ni sawa sawa, hili limefungwa gunia limewekwa vizuri, na hili pia ni gunia limewekwa vizuri. Na gunia la sukari, yani ukachukua mfano gunia linaloingia kilo 50 ukajaza vizuri viazi, ukachukua gunia lingine ukalijaza vizuri mahindi, ukalichukua lingine ukalijaza vizuri sukari, bila shaka ukienda kutia kwenye kilo zitatofautiana, kwa sababu uzito wa tembe ya maharagwe, ile tembe yenyewe sio sawa na uzito wa mahindi, na vile vile si sawa na uzito wa sukari. Na namna ya kujaa kwenye gunia, kila mmoja anatofautiana na mwenzake. Hilo pia lilipelekea ulama watafautiane katika kueleza kipimo cha swaa. Kwa hiyo haya yote utayakuta yanachangia, bali hata kitu kimoja unachokipima pia kinaweza kutofautiana kulingana na ule uzito wa kile kitu. Ukichukua mchele wa basmati, zile tembe zake uzito wake ni tofauti na mchele wa pishori ya Kenya mathalan, tembe yake uzito wake ni tofauti na ile nyingine, kulingana na wanavyosema moisture iliyoko ndani. Moisture ya ile tembe inakuwa tofauti ilivyowekwa kwenye jua kukauka, ilivyoondolewa kwenye store ilokaa, huwa bila shaka uzito wake unaendelea ukiwa tofauti. Hata haragwe ukilitoa kwenye shamba ukalikausha vizuri ukaliweka, kila ukiliweka ule uzito wake unaendelea kupungua ikipata vuke. Kwa hiyo hiyo pia inasababisha ulama watafautiane. Kwa hiyo kutofautiana ulama katika suala la pishi ni jambo la kawaida kulingana na mambo mawili haya tuliyoyaeleza. Taib, turudi ili tueleze, je, kipimo hiki ni vipi? Jumhur ya ulama kwa kipimo kilichofanyika Misri na wataalamu kwa ushirikiano baina ya watu wa historia wanaoelewa vitu hizi na ulama wa kisheria na watu wa vipimo, walifika kusema ya kuwa pishi ni kilo 2 na gramu 176. Kilo 2 na gramu 176. Hii ndiyo ikawa ni kipimo cha madhhab Ya al-Imam Malik na al-Imam Ash-Shafi'i na al-Imam Ahmad bin Hanbal, kwa sababu hawa wanaungana katika suala la kipimo, tofauti na madhhab ya al-Imam Abu Hanifa. Yaman walitofautiana kwa aina mbili. Yaman kunao wanaosema kuwa walivyofuatilia walipata ni kilo 2 kamili bila ya nyongeza yoyote, bali kulikuwa na upungufu mdogo, na wengine wenye kusema kilo 2 na gramu 800, na wengine wenye kusema kilo 3 kasrobo, na wengine wenye kusema kilo 2 na nusu. Kwa hiyo utaona ni akwal ziko nyingi sana, lakini kauli ambayo kwamba twaichagua ni hii ambayo kwamba ilofanyika katika nchi ya Misri na wataalamu wenye kushirikiana wakaifanya kwa pamoja, wakasema ni kilo 2 na gramu 176, au kwa ufupi wake kilo 2 na robo. Kilo 2 na robo. Kwa hiyo ukisikia fatwa ya kusema kilo 2 iko, sio hakuna. Ukisikia fatwa ya kilo 2 unusu iko, sio hakuna. Ukisikia fatwa ya kilo 3 kasrobo pia iko. Ukisikia fatwa ya kilo 3 pia iko. Hizi zote ni aqwal zipo kulingana na ijtihad ya kila mmoja. Kisha kila mtu ana haki ya kuchagua. Chaguo ambalo kwamba nalekea mimi kulieleza ni kilo 2 na robo, na iwapo utatoa zaidi kilo 2 na nusu, kilo 3 kasrobo, hata kilo 3, hata kilo 5, hiyo ni thawabu, hiyo ni ujra, hiyo ni daraja wapata kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo madhhab ya al-Imam Ash-Shafi'i na madhhab al-Imam Malik na madhhab al-Imam Abu Hanifa ya kuwa kuengeza kipimo katika mambo ya kheri ikiwemo zakatul fitri huwa ni kheri na wapata thawabu, huwa ni kheri na wapata thawabu. Madhhab al-Imam Malik ndio anasema la, ni muhimu kutoa heshima kwa kipimo kilichowekwa na sheria, usiengeze. Madamu sheria imesema hivi, fanya hivyo hivyo bila kuongeza. Lakini jumhur ya ulama na haswa madhhabi yetu al-Imam Shafi'i yanasema kuengeza kipimo kilichokadiriwa na sheria katika masala ya kutoa huwa ni vizuri. Faman tatawwa khairan fahuwa khairun lahu, mwenye kufanya la ziada la khairi basi ajue hilo ni khairi kwake yeye. Tena aya ikamaliza ikasema fa inna Allaha shakirun alim, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mwenye kushukuru na ni mjuzi kwa huko kufanya kwenu jambo hilo. Kwa hiyo la kuongeza pia huwa la shukuriwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Je, chenye kutolewa ni kitu gani? Chenye kutolewa kwa mujibu wa madhhabi yetu na jumhuri ulama ni kile kinacholiwa na watu wengi, kile kinacholiwa na watu wengi katika eneo lako, sio unachokula wewe, kinacholiwa na watu wengi. Manake yawezekana wewe wala kitu wenzako au watu wengi hawakipendi, ni wewe tu raha yako, lakini watu wengi wapenda kingine. Kwa hiyo kinachoangaliwa ni kile kinacholiwa na watu wengi, na bila shaka maeneo yetu haya watu wanapenda kula mchele, wanapenda kula ngano, yani utumiaji wa ngano na utumiaji wa mchele ndio ambao kwamba umeenea kwetu, na ilivyozoeleka ni watu kutoa mchele, na mchele wenyewe ni ule unauliwa na watu wengi, na watu wengi hawali mchele wa local. Hufai kutoa zakatul fitri mchele wa local. Watu wengi wanakula pishori ya katikati. Sitaki kutaja majina ili ikawa twatilia pondo biashara fulani ya kampuni fulani. Lakini ni ile pishori ya katikati ndiyo ambayo kwamba inauliwa na watu wengi. Hata yule anaitumia local huchukua na hiyo pishori akachanganya ili ilete sura fulani na utamu kwenye chakula. Kwa hiyo cha kutolewa kwa maeneo yetu ambapo kwamba chakula chenye kutumiwa na watu wengi ni pishori ya katikati, na vile vile ngano inatumika kwa wingi. Na chakula kinachoelezwa na ulama hapa sio chakula kinachotumika na watu wengi siku ya Idi. Chakula kinachotumika na watu wengi katika mwaka. Katika mwaka. Na tukiangalia Waislamu wengi katika mwaka wanatumia zaidi mchele. Madhhabi ya Imam Abu Hanifa wao ndo wanasema unafaa kutoa chakula kinacholiwa na watu wengi, na unafaa kutoa kile kilichotajwa kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika zilotajwa kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ngano, ni tende, yani wafaa kwake kutoa zakatul fitri za tende. Lakini kwetu ni madhhab ya Imamu Shafi'i, tutatoa mchele, manake haswa vile ikiwa lengo ni siku ya Idi. Sidhani kama siku ya Idi watu watakaa wale tende. Tende huliwa Ramadhani yakamalizika, au kwa aliyefunga, na Idi sikufunga tena. Atakayepawa zakatul fitri ni nani? Madhhab ya Imamu Shafi'i yanasema anayepawa zakatul fitri ni wale wale wanaopawa zaka za bahasha, wale watu wanane wale. Na ulama wengine wanasema anayepawa zakatul fitri ni alfuqara wal masakin, ni mafukara na maskini. Suala la mwisho tutakalohitimisha darasa letu ni je, yafaa kutoa pesa badala ya chakula? Jumhuri ulama, madhhab ya Imam Malik, madhhab ya Imam Shafi'i, madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal, hawaruhusu mtu kutoa zakatul fitri pesa, wanalazimisha utoe zakatul fitri chakula. Na wana dalili zao kadhaa ya kuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuweko na pesa na kulikuweko na chakula, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakucheguza watu watoe pesa au chakula, alitaja chakula peke yake. Vile vile wakisema ikiwa maskini ana dharura zaidi ya kupata pesa ili ajichagulie anachotaka, wanasema ya kuwa maskini wa masahaba bila shaka dharura zao zilikuwa ni kubwa kuliko maskini wa sasa. Maskini wa sasa nyumba yake ina baraza, maskini wa sasa nyumba yake ina TV, maskini wa sasa wana mobile, baba na mobile, mama na mobile, labda na mtoto na mobile. Kwa hiyo utakuta umaskini ulioko hivi sasa si umaskini wa wakati wa masahaba. Wakati wa masahaba hali zilikuwa ni ngumu zaidi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaja suala la pesa, alitaja chakula. Lakini madhhab ya Imam Abu Hanifa, na huyu ni imamu mkubwa wa kuzingatiwa katika Ahli Sunna wal Jamaa, ameruhusu zakatul fitri itolewe pesa. Kwa hiyo sisi twaona namna ifuatayo ya kuwa kutoa chakula ni vyema, lakini yule mwenye uwezo asitoe mchele peke yake. Yule mwenye uwezo Mwenyezi Mungu amemfungulia afanye kheri. Kheri yenyewe aweke mchele, aongeze juu yake kisamli, aweke juu yake majani, Aweke vitu vitu katika ule mchele, iwe ni package angalau yule maskini akipokea apokee kitu kikamilifu, aweze kuifurahikia siku yake kwa uzuri, bila ya kuwa ni lazima. Kwa yule mwenye uwezo ni bora afanye package. Ama akiona hilo ni taklif, basi aweza kuweka mchele kisha akatia na kishilingi 200 pale ndani. Bora amfahamishe tu hiyo pakiti ina na noti ndani, asije akaiweka jikoni bila ya kujua noti ikaenda, manake vijizi vimeenea kila kitotoro. Na ukiona yote hayo ni taklif, basi waweza ukafata madhhab al-Imam Abu Hanifa kutoa pesa, lakini hakikisha ni yule maskini mwenye kujali hali za msingi za kimaisha, mpelekee pesa. Ama ukiona huyu maskini unayempelekea ni yule asojali hali za kimsingi za kimaisha, bora umpelekee chakula, usimpelekee pesa. Na kusudia ya kuwa kuna maskini wengine nyumbani hakuna chakula, lakini hakubali mwezi upite bila ya kulipia kinazuku na wengineo. Nyumbani chakula hakuna cha kutosha, lakini hakubali kupitwa bila kuweka bundle na airtime. Nyumbani chakula bado hali za kimsingi hazijakaa sawa sawa, lakini ni mtu wa kupenda anasa, yuatafuta kama ni mwanamke atafuta nguo ya Idi yake, robu lake na malipstiki yake, na nyumbani chakula bado. Hizi ni hali mbaya zinazoendelea katika maisha yetu, watu kushindwa kuyaweka sawa mambo ya kimsingi na wanaenda kwenye anasa na fahari ya kujionesha, yuwakubali njaa lakini nionekane na mimi nimevaa au nimefanya hili au nimefanya lile. Hiyo inakuwa si uzuri, na inakuwa ni vyema kwa yule anayetoa zakatul fitri, kwa watu kama hawa awapelekee chakula ili pesa zisitumike mahali pabaya au mahali ambapo kwamba bado wakati wake wa kufanyika. Hapa tutakuwa tumekoma na tumemaliza kueleza zakatul fitri, na ni darsa la mwisho la zakatul fitri. Twamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la khairi, na insha Allah Ta'ala kama tunavyojua kesho ni Jumanne, tutakuwa na Ustadhi Yusuf, na Jumatano tunakuwa na Ustadh Ramadhan, na Alhamisi tunakuwa na Ustadh Bakathir, na Ijumaa kawaida yetu twapumzika, na Jumamosi ndio siku ya kuangalia mwezi. Twamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kila la khairi, aijalie darsa kama hili faida zilopatikaniwa ziwe zitawafikia wale walioasis mambo kama haya, wazee wetu, nikimkumbuka Sharif Hussein Albidh na kabla yake Al-Ustadh Harith. Hili darsa hapa asli yake ilikuwa Ustadh Harith akija kutoka Mombasa. Wote hawa Mwenyezi Mungu awarahamu, na wale waliokuwa wakishiriki katika darsa kama hili kwa kuhudhuria, kwa kutushughulikia, tukikumbuka hata waadhini wetu kina marhum Jesa na wengineo wote, Mwenyezi Mungu awarahamu. Na vile vile thawabu hizi ziwafikie wote walioshirikiana katika jambo kama hili hivi sasa, waadhini wetu kina ndugu yetu Muhammad Abbas na kina wazee wa msikiti kama huu wanaotupatia nafasi kama hii, wote inshallah Mungu awakidhie haja zao, awapatie kheri za dunia na akhira, na wote waliokuwa wakifuatilia darsa kama hili, Mwenyezi Mungu atupatie fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, wa kullu amin wa antum bikhair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.